Lao ya kwamba kama mwanamke ikatokea katika anataka kusomea mambo kama ya udokta. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, shule ambayo amejiunga kuhusiana na masomo hayo haruhusiwi kuvaa hijabu, na yeye ni lazima kwake kuvaa hijabu. Mwanamke huyo afanye nini katika kuendeleza swala hili akiwa naye anahitaji kusaidia wazazi?
Naam, nafikiri swali litalieleza zuri na muhimu, tutajenga nani mambo yetu yanayohusiana na maisha yetu. Tuna watoto tunawalea wa kike na wa kiume. Swala la elimu kusoma katika nchi ya makafiri, wanachuoni wameweka mwongozo kwa mujibu wa maelekezo yaliyokuja ndani ya Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anaweza akasoma elimu ambazo hizi zinaitwa furudhu kifayati, sio fadhaili ulum. Wanachuoni wanatofautisha baina ya elimu ambazo ni faradhi kifaya na elimu ambazo wanasema za ziada, hazina ufaradhi kuzitafuta. Tawapeni mfano tofauti kwanza ya baina ya elimu ya faradhi kifaya na elimu ya fadhila, fadhaili fakat fadhili, yani elimu ya ziada ambayo haina umuhimu kwetu sisi. Iwe mtu tuanze hii na fadhaili zilizo za ziada hizi, katoka kwao Unguja, Pemba au Dar es Salaam au Mombasa au Nairobi, kaja soma hapa eti typewriter miezi 6. Sharia haijamkubalia kuja hapa kama lengo ni hilo. Tupo eh? Kwa nini? Kwa sababu hii ni elimu, si faradhi kifaya. Na ikija kuwa faradhi kifaya, basi sharia itamtaka asome kwa Waislamu kadiri ya uwezekano. Asome kwa nani? Waislamu. Sasa niambieni jamani, elimu ya typewriter Unguja haipo, haya haipo Unguja, Tanga haipo, haya Tanga haipo, Dar es Salaam haipo, Mombasa haipo. Iwe mtu afunge msafara apoteze mali aje Uingereza hapa miezi 6 7 ambao asoma typewriter au asomee computer stage 1 mfano au stage 2. Ni elimu zimezagaa huko. Kwa hiyo akivuka bahari kuja nchi ya makafiri kwa lengo hilo, naambua lengo hilo ni batili, kukaa kwake ni batili, haifai, kwa sababu al-aslu hairuhusiwi kukaa nchi ya makafiri. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, niko mbali na kila anayeishi katika miji na watu makafiri, niko mbali na makemeo makali jamani. Haya, elimu ni faradhi kifaya. Tukisema faradhi kifaya ni elimu ambayo, kuna elimu ambayo ni faradhi aini, ni ya dini. Kama ni ya dini hakuna mwalimu, mwatakiwa mtume watu kwa mashekhe wende wakasome. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, litoke kundi lende likasome, halafu lirejee lielimishe watu dini. Hizi mfaradhi aini, lazima watu wende halafu waelimishwe mmoja mmoja mambo yao ya wajibu, mambo ya nguzo za Uislamu, faradhi za udhu na mambo ya ibada kwa ujumla, yale ambayo ni arkani. Hizi faradhi kifaya ni elimu ambayo inakuwa ni ya dunia, lakini kwa kukosekana kwake pale mahala mjini, kijijini, wanadhurika Waislamu. Kwa mfano, elimu ya matibabu, hatuna daktari yoyote, wachilia mbali bingwa wanawake, daktari hata kumtibu mtu malaria hakuna. Ni wajibu wetu sisi kutoa vijana kwenda kusoma, waende huko waje kututibu, wakirudi tayari inakuwa ule ufaradhi umeanguka, hatuendelee kupata dhambi. Sasa basi, katika elimu hizi kama hazipo, wanachuoni wanasema zitafutwe mahala kadiri inavyowezekana, mahala penye amani, penye Uislamu, mahala ambapo hapana fitna kwa Muislamu na Waislamu wakikaa hapo. Hivyo basi, kama elimu ni ya utabibu, mfano udaktari wa cheo cha awali, mfano medical assistant, ni kutafuta eneo ambalo ni la karibu, lina Waislamu, mahala ambapo hapana fitna. Atapelekwa kijana wa kiume hapo asome, alafu anakuja. Kwa hiyo tunahitaji elimu za kuwatibu watoto wetu wa kike, wanawake wetu. Inabidi tusomeshe watoto wa kike pia.
Juhudi inatakiwa ifanyike kadiri inavyowezekana. Juhudi ya mwisho kabisa kutafutiwa huyo binti chuo cha utabibu ambacho kinachunga maadili ya Kiislamu, ambacho kina maeneo ya Waislamu au kina dhara nafuu, kama si cha Waislamu kina dhara nafuu. Kwa mfano, vyuo vya makafiri viko viwili, kimoja tujalie kiko Tanga, kimoja kiko Kenya. Twaangalia kilichoko Tanga chaendeshwa na makafiri na kilichoko Kenya chaendeshwa na makafiri. Ni maeneo gani pana madhara makubwa katika maeneo haya? Twachekecha lile ambalo lina dhara nafuu, ndio yule binti twampeleka, ili nini? Tupate mtoto ambaye ataweza kurudi na kuja kuendeleza elimu ile ya matibabu na kuhudumia. Na sharti la yule mwenye kusoma sasa, wanachuoni wanasema ni lazima awe na elimu ya kutosha ya kuweza kuichunga imani yake na kuweza kujihadharisha na fitna za ukafiri na mila za makafiri. Sharti la huyo mwenye kusoma. Kama ikiwa hatujamfikisha hapo, haturuhusiwi kumpeleka, kwa sababu kuna hatari nyingi zaweza zikajitokeza. Ima yeye tukampoteza kabisa, kwa maana imani ikamtoka, au akenda akaja kunukulia ukafiri na haya matibabu akaja akatuletea. Kwa hiyo sharia hapa ndio kasa, jamani, si masala ya watu kusafiri safiri tu, mimi zangu Britania na kwenda kusoma Amerika sijui wapi. Unajua you know, unajua Britania bwana, oh, you know. No. Wengine waje hapa kutafuta shahada, kwa sababu kule kwetu kuna udhaifu mmoja na Waarabu wenzetu kule. Ukija na shahada imetoka Britania, basi utapata mshahara mkubwa. Ujinga tulionao Waislamu. Maadamu umekuja kusoma huku Uingereza, Amerika, chuo hicho hicho alichosoma ndugu yako Nairobi au mfano wake Nairobi Kenya, basi yule aliyetoka na shahada ya Nairobi atakuwa mshahara mdogo, ambao huyu kaja third world country, duburul ardhi huko. Unaona third world country. Kuna kijana pilot ndugu yetu yuko Jidda, kasoma upilot Marekani, lakini ana pasipoti ya Tanzania. Mshahara wake ni duni kuliko wale aliosoma nao kule Marekani, na wote wamesoma Marekani. Kwa nini? Ni Mtanzania. Ili mradi ukishatoka third world wewe basi ujue umetoka matakoni huko, ni mavi basi. Sasa hili lakini lataka kuchungwa. Sisi nia yetu kupata watu wa kutibu watoto wetu wa kike, kuwatibu nani na akina mama. Sisi hatuna malengo ya shahada. Kweli shahada ni namna ya kumaizi mtu kwamba kasoma hakusoma, lakini itatosha kwamba mtu kasoma, tumekuta ni bingwa, shahada yake imekubalika na uzoefu, tosha huyu kufanya kazi yake chini ya uchamungu basi. Kwa hiyo haya mambo yataka kuchunga, ndugu zangu, ndio pale ninaposema mwanzo kabisa yataka kuchunga nia ya mtu aliyokuja. Kama wewe umekuja huna la kufanya, kisa ni DSS tu kila wiki, DSS mnaita, basi huna mission yoyote hapa, rudi nyumbani haraka sana. Kama Msomali kajipeleke ubalozini, jamani, yeye si Msomali, rudisheni kwenu kwetu. Kama umekuja huna lolote, sasa kama unataka kuwa na lolote, basi jaribu kutafuta elimu ya dini itakustiri hapa. Jaribu kusoma somo ambalo kule hakuna, ili nini? Ukirudi ni kustiri ndugu zako Waislamu. Lakini umekaa huna kazi, huna bazi, wangoja DSS basi. Nafikiri anatosha. Subhanakallahumma. Na jamaa, ngoja shekhe ametoa idhini ya maswali mawili tu, sijui muombeni ustadhi, kwa sababu wakati, inshallah tutatafuta wakati mwingine.
Wakati hauruhusu.